Nini? Kwenye jiwe. Mbegu zingine zikadondoka kwenye nini? Kwenye jiwe. Nini alikuwa anazungumzia hapo? Maanake alikuwa anazungumzia ile mioyo ambayo mtu anakuwa tayari ana msimamo wake kutoka moyoni. Anaweza kaja hapa na msimamo wa nabii. Nilikutana na mtumishi mmoja hapa, alinijia hapa na nilijua hata kaa, ndio maana baadaye sikumfuatilia, kwa sababu baada ya kuingia kwenye maombi, Roho wa Bwana alinielekeza wazi tu kwamba huyu sio wa hapa na hata kaa, kwa sababu ya msimamo aliokuwa nao. Kwa hiyo sikumfuatiliaga tena. Ni kaka mmoja alikujaga hapa, huyu alikuja akiwa na nabii wake moyoni, moyo wa jiwe. Nabii kanisa lilishakufa, nabii alisharudigi sio South Africa, na kanisa lilishakufa kabisa, halipo tena Morogoro. Kwa hiyo kila kanisa naloenda anasema ah, hajafanana na yule na nabii yule. Mwisho wa siku alipokuja hapa akanieleza wazi tu, akaniambia, "Pastor Mary, njoo." Unajua mimi napendaga kusikia mawazo hata kama ni mabaya. Akaniambia, "Njoo Pastor Mary, mimi bwana nitasali hapa, lakini moyo wangu uko kwa nabii fulani." Nikamwambia mimi wewe kaa kaa, alafu Bwana akikupatia nafasi utaenda kumtafuta aliko. Nikaenda naye jinsi alivyo. Huyo alikuwa na moyo wa jiwe kwa sababu nabii kanisa limekufa kabisa alipo. Kwa hiyo hana kanisa lingine analoabudu. Kwa hiyo moyoni mwake ameweka msimamo kwamba mimi bila nabii yule siwezi kuishi. Huyo hata aende akutane na nabii mwenye upako, tayari moyo wake una msimamo wa nini? Wa jiwe, kwamba sitaki tena watumishi wengine, bali mpaka nikutane na nani? Na nabii wangu. Na mimi baada nikaingia kwenye maombi, Roho Bwana akaniambia usijisumbue sana, muombee kwa jinsi ya mateso alionayo, baada ya muda hutamuona. Na kweli alikaa miezi kama 6, baada ya pale hatukumuona nasi kumfuatilia tena. Na kuna wengine waliniambia mbona hujamfuatilia? Nikamwambia uelewi kilichoko rohoni kwake. Na Bwana aliniambia mwache hata kaa. Na haendi tena kusali kwingine, yeye anamtafutaga kwenye simu tu. Huo moyo wa jiwe manake hataki tena kwenye madhabahu nyingine yoyote. Huo ni moyo wa nini? Wa jiwe, kwa sababu anakuwa na msimamo. Msimamo mwingine mtu anaweza akawa nao mwenye moyo wa jiwe, akawa amejiwekea moyoni kwamba mimi sitaki kuolewa na Mchaga, yaani kabila la Wachaga mimi sitaki kabisa. Halikumkosea chochote wala hajagombana nao, lakini ni msimamo wa nini? Wa moyo wake. Huo moyo hata uje hapa Bwana aseme naye na nikeshe niombe siku 7 kwa kufunga na kulia, Mungu atasema mume wake anatokea Kilimanjaro. Watu wakimwambia hapa mume wako anatokea mkoa wa Kilimanjaro, atasema wewe umenidanganya, mimi moyoni mwangu sinaga hao watu wa Kilimanjaro, kwa sababu moyo umeshawekwa msimamo. Kwa hiyo mtu mwenye moyo wa jiwe unakuta na msimamo fulani, huo ni moyo haujakubali kubomolewa bomolewa. Amina mwana wa